Namna huko Samburu ni kwamba wanaume kwenye kaunti ya Samburu wamehimizwa kuwahusisha wanawake kwenye mipango ya mageuzi katika uongozi, wakisema kwamba wapo katika nafasi nzuri ya kufanikisha mageuzi hayo. Mshirikishi wa shirika la Uraia Trust John Eric Erisan anasema wanawake wanapaswa kuwezeshwa katika nyanja mbalimbali na kuwashirikisha katika kuwafikia maamuzi muhimu. Alikuwa akizungumza kwenye warsha ya siku mbili kuhusu kuwezeshwa kwa wanawake katika eneo la Suguta na Marmar kwenye kaunti hiyo ya Samburu.
Naa kiidim ake kulo tung'anak kidim naa neeku kinyokita naa MCA kitapaswali.
Lack of involvement has really undermined women participation in governance. So here today, we are with key opinion leaders from all these communities here in Suguta and also other areas to make sure that at least we sensitize them to understand that women have right in politics and involvement in all decision-making processes.
Unajua hapa kwetu Samburu unakuta mama ukitoka asubuhi anakuambia lete shumbi, lete, lete, lete kibiriti, lakini ukipatia mama nafasi hata ajifanyie kwa ile group ya mama, kila mtu atakuwa akilete kila kitu kidogo kwa nyumba na tutaendelea mbele. Kwa hivyo tunaomba vijana wapewe watu nafasi, ndio kila mtu alete kidogo kidogo kwa nyumba, ndio tuunganishe, alafu tuendeleshe mafamilia yetu.
Sisi kama Wasamburu sana sana tunaweka tu mama nyuma kidogo, lakini ile ambaye tumeongelea kwa siku ya leo, tumeona mama kuna faida kubwa, na tunajua boma hawezi jenga boma bila mama. Mama ndio unastahili kukua kwa nyumbani, hawezi kuwa nyumbani bila mama, lakini kuwa na mama itakuwa nyumbani. Hata mwanaume kukuwa na mali, kukuwa na nini, na hakuna, ni kama na hakuna bibi, ni kama hiyo boma si boma, lakini kuwa na bibi itakuwa.
Tusalie katika kaunti ya Samburu.